Hapo vipi? Natumai uko poa kabisa, yani uko fine. Nikukaribisha rasmi sasa kwenye new update, yani kwenye taarifa mpya kabisa. Unaambiwa bwana, sababu ya kipigo cha Wema Sepetu kupigwa na Whozu. Tunda awa sababu, yani kuna kichochezi Tunda amekitengeneza ama amekisababisha, amepelekea hadi Wema Sepetu sasa kupigwa na Whozu. Kwani bwana, unaambiwa wanawake wana vitu vingi sana vya kukutengenezea ewe mwanaume mpaka ukaingia kwenye target. Ndicho alichokifanya basi Tunda, yani amemtengenezea Whozu kisababu ili mradi tu wagombane, kwani lengo lake yeye Tunda ni kwamba Whozu achane na Wema Sepetu na ye na wao warudiane, na kwani Whozu na Tunda ni mtu na mzazi mwenzake. Hivyo basi Tunda lengo lake kwa sasa anataka arudiane na Whozu na penzi lao lipate kwenda, yani wanataka sasa, yani Tunda yeye anataka watengeneze family na Whozu, lakini Whozu sasa kuna vitu ambavyo anasema, yani kwenye akili yake tayari ameshavipangilia kwamba yeye lengo lake kwa sasa ni kuishi na Wema Sepetu tu, na hataki maelezo mengine ama hataki vitu vingine vimkute. Lakini sasa kwa Tunda imekuwa ni ngumu sana kuelewa, yani imekuwa ni ngumu na hataki kuelewana na Whozu ama hataki kabisa yani kufagilia hayo mambo. Yeye anachotaka ni kwamba Whozu na Wema waachane na yeye apate nafasi kama ya mwanzo, yani waanze kuishi sasa upya na wamlee mtoto wao, yani Whozu na Tunda wamlee mtoto wao na sio Wema na Whozu ndo wamlee mtoto. So poa, mambo ni magumu, lakini nikukumbushe tu usije ukasahau kusubscribe na kisha bonyeza mara mbili alama ya kengele. Yani ukiwa kwa kufanya hivyo basi utakuwa ni the first ama ni mtu wa kwanza kabisa, yani wa kwanza kupata notification inapotoka taarifa mpya ama new update. Yani ikitoka tu unakuwa wa kwanza kabisa kujipatia hizo taarifa. Ukisikia Apollo Media ni taarifa za ukweli na za uhakika kabisa, hazina mambo mengi, ni noma sana. Nikukaribishe rasmi, kuwa makini na nisikilize ili mradi tu upate kunielewa ni nini kinachojiri kwenye entertainment ama kwenye mitandao ya kijamii, kipi kimetapakaa kwa sasa hivi. Unaambiwa bwana, Tunda kuna mchezo alimtengenezea Whozu kwamba kuna kitu, yani Wema Sepetu anakusaliti. Hivyo basi Whozu kwa hasira tu alizokuwa nazo moja kwa moja alimfuata, yani akamfuata Wema Sepetu na kumtwanga. Yani vita ilikuwa sio ya kitoto, ilikuwa ni vita ya ng'ombe. Yani ukisikia vita ya ng'ombe basi mmoja afe mmoja abaki. Yani hiyo ikawa ni furaha kubwa sana kwa Tunda, akidhani kwamba ameumaliza mchezo na Wema angeweza kuiachia ile nafasi na kumwacha Whozu aende. Lakini unaambiwa bwana, kwenye ndoa ama kwenye mahusiano hapakosi mikwaruzano ama hapakosi changamoto, mtagombana tu kwa namna yoyote. Hata Tunda asingetengeneza hiyo plan, bali yani ama wangegombana tu kwa sababu zingine tofauti tofauti kabisa. Kwani kwenye mahusiano ama yani sehemu yote hapawezi pakakosa changamoto. Hiyo basi Wema alichukulia ni kama changamoto ya kwenye mahusiano na sio kumpoteza mtu anayempenda kirahisi, yani kwa design kama hiyo. Aliamini tu yani muda utafika, majira atafika, Whozu atakaa kwenye mstari na atatulia na ataacha kabisa kile anachokifanya, kwani si hakina ukweli wowote, yani hakipo sahihi na hakina ukweli wowote. Hivyo basi kwa hasira alizokuwa nazo atatulia tu na kisha atarudi kwenye mfumo na nitamwelekeza na atanielewa, kwani yani sijafanya kile kitu alichoambiwa na anachoniuliza mie hakipo kabisa, yani mimi sijakifanya. Hayo ni maneno ya Wema Sepetu, yani unaambiwa bwana, hayo ni maneno ya Wema Sepetu akimwelekeza Whozu. Na Whozu yeye baada tu ya kile kipigo, yani baada tu ya kumpiga Wema Sepetu aliingia kufanya interview na kusema ya kwamba Wema alikuwa ananichiti, yani nahisi alikuwa ananichiti kwa sababu mimi aliyekuwa ex wangu ndo ameniambia, na mimi na Tunda tumeshaachana muda, hivyo basi nilichukulia serious. Kumbe Tunda alikuwa anataka nafasi ya kurudiana na Whozu na sio kwamba Wema Sepetu alikuwa anamchiti Whozu. Yani nadhani hapo tumeelewana. Nikukaribishe tena kwenye taarifa zingine, usije tu ukasahau kusubscribe Na pia komenti hapo chini na usisahau kulike.